Patanisho na yule ambaye tunampatanisha na huyo ndugu ambaye anasema alifumania mume wake, mke wake pole na mtu fulani pale, lakini nasema licha ya yote angependa kumwomba waweze kurejelesha uhusiano, waendelee na maisha kwa sababu wamekaa kwa ndoa kwa miaka 10, eh? 10 good years. Kwa hivyo ningependa huyu ndugu uweze kushika simu yetu tueleze mambo yako, kisha tuone vile tunaangazia hii kesi yako na tuone kama mtaweza kupatana pale. Kama umeamua kumsamehe basi ni sawa. Kwa hivyo bwana Michael.
Halo bwana Gidi.
Hey, Michael, habari gani?
Mzuri sana.
Ehe. Unasema eti ulikosana na mke wako, eh?
Nilikosana na mke wangu anaitwa Janet.
Mhm.
Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi nje.
Mm.
Alafu nilikuwa narudi baada ya miezi 2.
Mhm.
Sasa ile siku niliporudi sikumpigia simu na kuja.
Oh, ulimpiga surprise.
Alafu nilipofika kwa mlango nikapisha mlango, akaanza kusema ati wewe unapisha mlango ni nani?
Mm.
Yule mwenye niliagiza ndio yako kwa nyumba. Wewe nao ni nani?
Mm.
Sikuongea na wewe.
Mm.
Alafu mimi nami nikasema ni mimi mwenye nyumba, fungua mlango niingie. Kuingia kwa nyumba nikapata jamaa mwingine ana wako kwa hali mbaya.
Mm. Ghost, tulia kidogo. Mm. Kwa hali mbaya una maisha ni wako kwa kitanda, tuseme hivyo.
Wako kwa malazi wamelala na yeye pamoja.
Mm.
Sasa wakati hiyo mimi nikasema mimi sina hasira ya kuchapa mwenzangu kwa sababu yeye ndio ulimuita.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikamwambia kama mnataka kufanya hii mapenzi yenu, endeni mfanye mkatosheke, alafu nifanye nini?
Mm.
Mrudi.
Mm.
Basi vile nilisema hivyo na yeye kumbe yeye alikuwa serious naye anataka kutoka. Akachukua mizigo yote mimi nikaenda kazi kama kawaida, vile nilikuwa naendanga kazi kama kawaida.
Yaani ukawacha hapo.
Haya. Nikawacha hapo nikasema endeni kufanya ili mtosheke.
Hey.
Nikawacha hapo nikaenda. Ni vile kuenda alafu nikakaa huko nikapigiwa simu nyumbani wakasema huyu bibi yako amechukua vitu, ametoka, ameenda na vitu vyote kwa nyumba, hakuna kitu hata kimoja.
Mm. Mm.
Alafu mimi nikafikia mahali nikakaa baada ya mwaka mmoja nikapata mke mwingine.
Mm.
Huyo mke mwingine vile nilimpata yeye akapata mimba ya kwanza.
Mm. Mhm.
Ile alipata mimba ya kwanza, hiyo mimba ikamsumbua mpaka ikamuua akakufa.
Oh, pole sana, pole sana.
Sasa bila tangu akufe mimi sina bibi, lakini huyu bibi yako kwao na mimi niko na watoto wawili hapa. Mama yangu amezeeka, hana nguvu ya kulinda watoto, na mimi nikikaa pamoja na watoto tena hakuna kitu watakula. Mimi ndio lazima mpaka nitoke nje nifanye kazi nje niwatafutie ajira wakule.
Mm. Kwa hivyo sasa umeamua unataka kurudisha huyu mke wa kwanza, eh?
Mimi nataka tu arudi, tafadhali nataka nimuombe tu msamaha kwa sababu mimi sikumkosea, lakini yeye anikosea, lakini mimi nimefunjika.
Mm. Mm.
Nimuombe msamaha at least arudi kwa sababu watoto wanahitaji mama yao.
Okay, aliacha watoto hapa nyumbani, eh?
Aniachie watoto nyumbani, watoto watoko sana. Mmoja ako na miaka 6, mwingine ako na miaka 5 hivi.
Mm. Mm. Na mahali alienda umekuwa ukifuatilia labda anafanya nini, yuko na nani na mambo kama hayo?
Mimi nisikia ati hakuoleka pata ako kwao.
Oh, ulisikia hajaoleka baada ya kukwao. Okay, kwa hivyo uende ikawa labda yeye pia anahangaika mahali yuko, eh?
Anahangaika mahali yuko sasa. Mimi nataka tu nimuombe msamaha ili arudi tulee watoto wetu, ili watoto wetu wasikuwe wakikosa mama.
Mm. Mm.
Unajua mtoto akikosa mama yake atakuwa vizuri, atakuwa na stress, atakuwa vizuri hata naona.
Mm. Mm. Okay, haya, pole sana ndugu yangu. Hebu shikilia hapo kidogo tumtafute mke wako tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Asante sana bwana Gidi.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu nimtafute, eh?
Asante.
Haya. We, kuna stori zingine huwa zinabadilika na kuwa machungu kwa sababu una imagine yeye amepata mke wake katika hiyo hali akaamua amwache, hata kumpiga wala kuleta vita wala kuleta vurugu, kisha akaoa mke mwingine, anapata mtoto, anaaga, mke anaaga. Inafika mahali anasema wacha tu nilirudishe yule mwingine. Kwa hivyo wacha tumtafute tusikie wasemaje na tuone vile wataweza kupatana. Kwa sasa tunaendelea na patanisho ambapo ningependa tumpigie huyu mwanadada ama mke wa bwana Michael ambaye anaitwa Janet, tusikie yasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu jamaa anasema anahangaika na watoto miaka 2 baada ya mke wake kuondoka, na alisema tukio ilitokea wakati alimfumania nyumbani wakati alikuwa ameenda kufanya kazi kwingine. Wanaomba Janet ashike simu yetu. Hello Janet, habari gani?
Eh, mzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu anaitwa Ghost.
Code.
Yes. Bora unasema God, eh?
Kutoka wapi?
Kutoka Radio Jambo. Si unajua patanisho?
Mhm.
Huwa tunapatanisha watu ambao wamekosana, wasikizane, waelewane ili waweze kurejesha uhusiano.
Mhm.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS anaitwa Michael, unamjua?
Mm.
Michael ametutumia SMS anasema mlikosana 2 years ago,
Mm.
na anasema ameangazia vile mlikosana, lakini akaona heri akupigie simu ili muweze kuombana msamaha na kama inawezekana muweze kurudiana.
Tuwezi kututiana eh.
Na muweze rudiana.
Mm.
Kwani alikukosea sana?
Ya, nikosea sana tena akauza shamba yote, hata watoto sijui wataishaje.
Aliuza mpaka shamba.
Mm.
Kwani mlikosania nini?
Tulikosana tu vibaya.
Eti?
Tulikosana tu vibaya.
Mlikosana tu vibaya
Mm.
eh? Kwa sababu yeye anatuambia eti alikuwa anafanya kazi nje na kurudi siku moja akukuambia kwamba anarudi, eti akakufumania na jamaa pale kwa nyumba.
Mm. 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 Hiyo hata haukukua hivyo.
Haikuwa hivyo.
Mm.
Kwa hivyo ametudanganya.
Yeye ni mkora.
Ni mkora.
Alikuwa ana mpango wa kando. Sasa vile alinikosea tu hivi nikatoka nikaenda nyumbani. Sasa vile nilienda tu nyumbani wiki tu moja na analeta huyo mwanini msichana.
Okay, kwa hivyo yeye ndiye alikuwa na mpango wa kando.
Mm.
Kwa hivyo vile uliondoka ndiye akaleta huyu msichana mwingine.
Eh. Na huyo msichana hata Mungu alikataa tena akakufa, akapata mimba miezi 3 akakufa tena.
Yeye ana Oh, hiyo na ametuambia, lakini wewe unasema ni Mungu alimkataa.
Eh, Mungu alikataa. Kwa sababu mimi sikuwa na makosa.
Okay. Kwa hivyo si kwamba eti alikufumania.
Mm.
Na, lakini wewe kwa nini ulitoka nyumbani wewe?
Sasa huyo dadake
Kwa nini ulitoka nyumbani?
sasa amenipika, tumekosana, nikaenda nyumbani.
Na mlikuwa mmekosania nini?
Kukosana ilikuwa tu nini? Anakunywa pombe, analewa, anakucha tulali, yaani ananisumbua tu usiku.
Sasa nimejaribu kuelewa. Kwa hivyo ni mtu ambaye anakunywa pombe sana, hata ashughulikii mahitaji yako ya kimapenzi. Aha, okay.
Ilikuwa tu hivyo. Sasa hata mimi roho yangu ilikataa kurudi huko.
Roho yako ikatoka kwake.
Mm.
Okay. Na watu wengine pia labda wakaanza kukurushia mistari hapa na pale.
Watu wakani hao?
Nauliza tu kama kuna uwezekano kitu kama hiyo.
Mimi hata huko kweli hapana. Naishi tu peke yangu, lakini wacha niishi tu. Niko tu nyumbani.
Okay. Yuko hapa kwa line. We, Bwana Michael.
Yes, bwana Gidi.
Umesikia vile mke wako amezungumza?
Amesema lakini mimi nataka kusema ya kwamba mimi Janet, wewe unataka kusema si kupata na mtu kwa nyumba na huyo Enoka kichwa huyo. Si nikupata na yeye mmelala na yeye ndio.
Ulinipata saa ngapi? Wewe sema tu ukweli. Mimi sitaki hata mambo yako.
Si ilikuwa usiku nikampata na yeye kwa nyumba yangu mmelala na yeye kwa malazi.
Wewe kukunywa pombe na kukunywa pangi ndio najua.
Sasa hapana, si hivyo vile nakunywanga jipangi. Unaona mimi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
nataka nikuombe msamaha ili turudi pamoja, kwa sababu mimi sina shida.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mimi nataka tu wewe urudi ulinde watoto wetu, tulinde watoto wetu, tulee watoto wetu. Hata mimi pia nimeokoka saa hii, hata mimi sikunywanga hata pombe hata kitu yoyote sikunywangi. Saa hii mimi nataka ni hata unasema hiyo shamba niliuza.
Niliuza hiyo shamba kwa sababu wakinanga bibi hao walikuwa wananishika wanataka kiju nini pesa ya kichwa. Sasa mbona unataka nitoe wapi pesa? Hiyo pesa ningepata wapi? Niliuza tu kidogo ili nijitaidie, ili nijiondoe kwa kunifunga. Wao walitaka kunifunga mimi. Ati mtoto wangu ameua msichana yao.
Okay.
Sasa
Haya, bwana Michael. Mke wako tayari amekata simu eh?
Wamekata.
Amekata simu.
Oh.
Na vile amezungumza ni kama hataki mambo yako tena.
Oh, sawa, lakini ndani unajua watoto wanateseka nyumbani. Kwa sababu mimi nitaka tu nimuombe msamaha. Hebu jaribu tena nianze tu msamaha direct.
Lakini haupo tudanganye kwa sababu vile amezungumza anasema huenda wewe ndio ulichangia kwa labda yeye kwa kufanya hizo tabia, hata ingawa anakana kwamba ulimpata na mtu. Lakini yeye vile anazungumza anasema wewe kazi yako pia ilikuwa tu ni pombe na bangi na haumshughulikii mahitaji yake pale nyumbani. Na unajua mwanamke usipomshughulikia mahitaji yake huwa labda anaanza kusongea songea pande ya mwanamume mwingine ambaye atamfinyia jicho.
Unaona bwana Gidi? Mimi kukunywa pombe nilikuwa nakunywa pombe. Ndio maana nikunywa pombe. Huyu bibi nilimpata alikuwa anafanya kwa paa. Alafu mimi nikamtongoza, nikamchukua, nikamleta kwa pombe. Akaachana yeye, akasema mimi kwa hata mambo ya pombe nitakuwa nakunywa tu kidogo, sitakuwa nakunywa mingi. Unaona? Sasa yeye ndiye alichangia mambo ya kunywa hii pombe. Mimi hata mimi sikukuwa nakunywa pombe, lakini yeye akanifanya mpaka nikaanza nini? Kunywa pombe.
Ulimtoa kwa baa?
Nilimtoa kwa baa. Sasa unajua kama mtu ametoka mahali penye brewery iko anatengeneza pombe, anauza pombe hapo. Lazima paka atakamata kidogo. Sasa akikamata unakunywa, unajua mke akikamata pombe kidogo, unajua akikamata pombe usiku kama wewe hujakunywa na mnalala naye kwa blanketi moja, sio pombe itakuwa inanukia kwa malazi. Sasa inabidi wewe pia ukunywe, yeye pia akikunywa hiyo pombe kinukiana hivyo mkiendelea kuishi.
Okay, haya Michael, shikilia kidogo nimtafute tena eh?
Asante.
Haya, shikilia kidogo tu. Hapa kuna kesi. Hii kesi ya leo hii ina maneno nakwambia.
Please enter your complete PIN number.
Acha nitafute tena Janet. Tusikie anasemaje. Na naomba Janet ushike simu yetu ili tumalize vizuri, hata kama umekataa jamaa elewe kwamba wewe tayari umekataa.
The person you have called is not reachable.
Oh, Janet.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Janet ashazima simu yake.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Okay, Janet tayari amezima simu yake pale. Okay, bwana Michael.
Yes, bwana Gidi.
Janet tayari amezima simu yake.
Oh, kama amezima. Sawa tu, mimi nitakubali kwa sababu unajua yeye kama amenikataa kabisa. Wacha mimi nitalea watoto wangu tu polepole kwa sababu mimi hata kama ni nini nitajaribu niandike msichana. Nilelee watoto.
Kuandika tena si uoe tu mara moja, si utafute msichana uweke nyumbani ndugu yangu bana.
Vile bibi yangu huyu, bibi mwingine huyu alikufa na mimba nikaogopa kuoa. Unajua walinishika. Nishika mpaka nikashindwa hata mtu wa jamii wote wakanitoroka wote. Wakaniwacha mimi kwa kiwanja peke yangu. Nikaonelea afadhali nikateko shamba kidogo niuse nijitetee, niende nilipe huko kichwa yao. Unajua mke mimba ikikuwa mkiwa msichana mwenyewe hujapeana mahari. Unaona? Mpaka lazima ujitetee mwenyewe uende ulipe kitu huko ndio wakuachilie kwa sababu wataweza kushitaki wa kuweka ndani.
Oh, kwa hivyo ulikata shamba ndio uende ulipe mahari kwa huyu msichana huyu ambaye ulimuoa eh? Wa pili yani.
Mwenye mimba iliua yeye.
Ah, okay. Na sasa unasema umeogopa kuoa tena.
Nimeogopa kuoa kwa sababu mnaweza kuoa tena mwingine, apate tena mimba. Na ifanyike hivyo tena.
Hapana.
Unaona ila sasa utapata pesa nyingine ya kujiletea.
Hapana. Hapana, usiogope bwana Michael eh? Labda hiyo ilikuwa ni tukio tu ambayo ilikufanyikia, haimaanishi kwamba ukipata mwingine pia itafanyika hivyo. Eh? Kama ungependa kupata bibi bado uko na umri mdogo, uko na 39 eh?
Yeah, 39 years.
39 bado unaweza oa vizuri na uweze kuishi na mwanamke na uweze kuchunga watoto wengine ama amebaki.
Tafadhali kama huyu mwanadada amekataa kurudi na ni kuna ishara kwamba amekataa, hakutaki, hata vile amezungumza na akazima simu, hiyo ni ishara kwamba hakutaki na hataki kurudi tena, eh?
Sawa.
Usilazimishe. Kwa hivyo wewe waweza kutafuta mke mwingine, bora tu badilisha tabia zako, usikunywe pombe sana, mambo ya bangi wachana nayo, ukae na huyu mke uendelee kuishi. Uko na 39, unajua siku hizi watu wanakufa hapa 50 ama 60. Kwa hivyo bado umebaki na 20 more years. Eh? Yeah, unaweza ishi vizuri na uendelee na maisha yako na ulee watoto wako na maisha iendelee. Hiyo itakuwa ni sawa.
Hapo itakuwa sana bwana Gidi.
Lakini kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri, eh?
Haya, hata ukipata msijana mwenye anataka kuoleka akituma kwa SMS nimuunganishe na yeye. On the spot.
On the spot.
Yes, mimi huyu ame move on, mimi ni move on, alafu nitafute on the spot. Kwa sababu mimi kukaa hivi watoto wangu wanateseka nyumbani, wanahitaji mtu wa kulinda hao watoto. Mama yangu amezeeka. Sasa najua hata yeye sasa hivi nikimtumia pesa anaweka baada ya mtu mwingine anaenda kumtolea. Hata akimtolea pesa hata apati yangu mama hiyo pesa yote. No.
Haya basi bwana Michael.
Yes.
Usiwe na wasiwasi, utapata mwingine, eh?
Asante.
Haya. Kwa hivyo ikiwa uko hapo maeneo ya Kimilili na ungependa labda mahusiano na jamaa ambaye ana 39 years, jua kwamba yuko tayari, utaolewa on the spot. Tafuta bwana Michael, ako hapo Kimilili, msikilizaji.